Lakini hapa napo Bahati Kenya ametuangusha. Itakuwaje Bahati Kenya afanyiwe miujiza alafu all of a sudden aseme hataki huyo mtu? Huyu mama alikuja kwa social media akasema Bahati ni mtoto wake. Kwani mmesahau na hii story haraka aje? Tusikuwe watu wa kusahau na hii story haraka haraka hivyo. Sasa huyu mama after kukuja kwa mitandao watu walisema kwa kweli wanafanana. Mara hata huyu mtoto anafanana na Heaven, mara anafanana na Mweni. Yaani watu walisema huyu mama anafanana na hao watoto wakiwa wawili. Watu wa online. Watu waka urge Bahati Kenya achukue mtoto. Sorry, achukue huyu mama. Lakini Bahati Kenya ni nani? Bahati Kenya alikuwa ready kufanya DNA na akasema hata kama yeye anafanyanga kiki, hii si kiki. Na huyu ajui kama ni mamake wa ukweli. Na akatuambia ati alizika mamake akiwa 7 years, akiwa mdogo sana. Sasa mimi nashindwa. Kwa nini Bahati Kenya hakuchukua huyu mama waende wafanye DNA? Ni nini imefanya abadilike all of a sudden? Ni huyu bibi yake ambaye ni Diana Bahati, ama ni marafiki wake, ama ni nini? Imagine mi nashindwa kabisa. Juu hiyo ni miujiza bana. Saa hii mama Bahati angekuwa, saa hii huyu Bahati angekuwa already ashapata mama. Hiyo ni bahati mzuri. Ndio maana hata saa zingine unasikianga kuna wimbo ingine inasemanga mtoto akizaliwa anazaliwangwa na sahani yake. Sasa wakati ambao unajua guys, acheni niwaambie tu ukweli. Kuna wamama wengine wakishazaa watoto huwa wanawatupa hata kwa hizi mapipa za matakataka, ama wanaenda wanawatupa huko kwa running water, ama wanawatupa kwa choo. Si hata nyinyi mnaonanga hizo story huwa zina happen most of the time. Sijui kama mnaonanga. Ama maybe unapata mtu amezaa na mwenye amemzalisha amekataa mtoto. Sasa huyo mtu unaona amekasirika, ameenda ameweka ule mtoto kwa choo. Ni watu wangapi wameshikwa wenye wameweka watoto kwa choo, wengine hata huwa wananyonga, yaani visanga mingi. Lakini huyu mama ya Bahati aliona, alisema, alikuja tu vizuri akasema yeye ni wa kutoka Kakamega na alipewa mimba na Mkamba, na huyo Mkamba akamtoka, unaona. Na wakati ambao mama ya Bahati alikuwa anajifungua alipata shida sana mpaka alizalia kwa barabara. Na akizalia kwa barabara kuna mama alimsaidia, akakaa kwake after kujifungua. Na akaambia huyo mama, haki mimi sitawezana na huyu mtoto juu sina kitu. Na huyo mama akamwambia basi mpeleke pale children home, mimi mwenyewe nitakusaidia umpeleke. Na akampeleka children home. Huyu mama ni mzuri sana. Sijui ni kwa nini Bahati hakufanya DNA na huyu mama. Maybe tunaweza kuwa tunashuku huyu mama, lakini hii story ni ya ukweli. Ni ya ukweli. Unajua maybe huyo mama mwenye alikufa ni yeye alienda after sasa huyu mama Muluya kuzaa Bahati na kumpeleka children home. According to my own opinion, naona huyo mama sasa mwenye alizikwa na Bahati Kenya, huyo mama ndio sasa alienda huko children home na akaadopt huyu Bahati Kenya. Ndio sasa akakuja akaaga. Alafu akiaga, mi naona hivyo, ama nyinyi ni aje? Na hii kitu imekuwa ikinisumbua.
Hii kitu inani kama ni mimi Diana, mimi naenda tu tunatoa tu hizo pesa 20,000. Mimi Bahati Kenya haezi kosa 20,000 za DNA. Ai, watu walikuwa wanasema ni kiki, lakini sio kiki. Watu walikuwa wanasema ati huyu mama amelipwa akuja achafulie Bahati Kenya jina, lakini ni uongo. Huyu mama ako serious. Huyu mama anafaa atafutwe, hata kama ni kuchanga, tutachanga pesa waende DNA. Juu mimi naona vile huyu mama alizaa Bahati Kenya akampeleka children home, huyo mama mwingine sasa mwenye alikufa ndio alikujanga akaadopt Bahati. Vile tu Bahati ameadopt watu, unaonanga kama vile unaweza enda tu children home uadopt tu mtoto akiwa mdogo, katoto kenye hata kananyonya, uende ukapeange nini ile maziwa, sijui inaitangwa serera kama inaitangwa aje, uende umpeange hiyo maziwa alafu akue mkubwa. He? Unajua sasa Bahati Kenya haezi jua alichukuliwa maybe akiwa mtoto mdogo kabisa ama alichukuliwa aje. We, kwa hivyo mimi naona haki ni vizuri tu. Unajua mama hawezi kukuja kwa mitandao adanganye. Mimi naona hivyo. Mimi naona tu waende wafanye DNA, wakipata ni mamake at least, hata kama hatamfanyia kitu, ajuange ya kwamba Bahati Kenya ni mtoto wake. Na unite nao watoto wengine pia. Hata kama baba hajulikani mahali yako, lakini mtoto ajue mama na wabond. Unajua nasikianga Waswahili wakisema damu ni zito kuliko maji. Na ndio maana unaona after all that mama amejitokeza. Wacheni tuache kusema ati oh, hiyo miaka yote ulikuwa wapi, sijui bla bla bla. Hapana, ni wakati wa Mungu ukifika unakuanga umefika. Maybe hata ni wakati wa Mungu ulifika. Ama tutasema aje watu wangu? So mimi naona au marafiki wa Bahati Kenya, kama uko karibu na Bahati Kenya, mwambie achukue huyu mama. Si akipata sio mamake, it's okay. Lakini sisi kama wambea tunataka kujua huyu ni mamake kweli ama sio mamake. Alafu tuonyeshwe DNA. Tuonyeshwe results za DNA we. Juu mambo ni mengi. Mambo ni mengi, masaa ndio machache bana. Mimi hii kitu naona hata siwezi sema iko 50-50. Hii kitu naona iko 98%. Inaweza kuwa ni ukweli manzi. So huyu mama ni kama juu hata nimeona sister mtoto wake akilia sana. We, anyway, mimi sina mengi, acheni nimalizie hapo. Maoni yenu ni gani wa Kenya lakini?